Wakaanza kumwacha Yesu. Basi wengine wamempokea katika kabisa Kristo, wakaanza kumwacha Yesu. Ukisoma katika mstari wa 67, akawaita waliobaki, akawakusanya, akauliza swali, haya na nyinyi ndugu zangu, je, na nyinyi mnataka kuniacha? Maana Yesu anapouliza swali hiyo, ameshawaona wengine wameshamwacha. Na nilikwambia kuwa Yesu alikuwa anafahamu hata fahamu ya mtu anapowaza. Ndio maana hata leo ninapohubiri hapa, neno linapokuja kwako unaweza kusema huyu mtu ameniona ama imekuwaje? Hapana. Neno ni Yesu mwenyewe. Anajua ufahamu wako, anajua unawaza, anajua umekata tamaa, anajua unaelekea wapi. Ndio maana kawaita baadhi ya miongoni, ni kwa wengine kata tamaa, wengine walimwacha, wengine walikuwa wanajiandaa kumwacha. Akauliza swali, je, na nyinyi mnataka kuniacha? Petro akanyosha mkono, Bwana, hapana, tukuache wewe twende kwa nani wakati kwako kuna maneno ya uzima? Nasi tumesadiki, yani tumeamini kwamba kila mmoja anayekuamini wewe ana uzima milele. Tukuache wewe twende kwa nani? Nini tafsiri yake? Hata kama wimbi atakuja, hata kama changamoto itakuja, yasikubandue mikononi mwa Yesu. Yesu atatembea na wewe. Huu mjadala hata leo upo. Watu wanaacha Yesu kwa ajili ya changamoto, kwa ajili ya mapito. Yesu kanuni yake haangaliage mapito unayopita, haangaliage changamoto unayopita, haangaliage matatizo ulionayo, haangalii wapi unapita. Anachoangalia ni imani yako inayo uamuzi gani. Je, utamwacha kwa sababu ya changamoto? Kwa sababu kama ni mapito, yeye ndio mtulizo wa mapito, mtulizo wa misalaba yote ya mateso, mtulizo wa mizigo yote. Nasema na wewe, tafadhali unayepiga mrusi, piga mrusi kwenye mahubiri tafadhali sana, samahani. Unanielewa ninachozungumza hapa? Unasema sababu mzigo ninao. Mungu kutembea na mtu ni gharama. Wacha nizungumze kwa ajili ya watu ambao walikuwa hawapo. Kutembea na Mungu ni gharama. Kuna saa nyingine watakuwepo watu watakutupa mpaka kwenye madampo, mpaka utaonekana kama hauna thamani. Lakini nataka nikueleze kitu kimoja. Hata kama tukiwepo watu wenye kutupa, wenye kukudhihaki, lakini kwa sababu ni madamu umempokea Yesu, kuna siku moja wakati unavumilia utainuliwa mbele yao, mbele ya macho yao, na wataziona hizo baraka. Wewe mng'ang'anie Yesu, utaenda wapi pasipo na Yesu? Hamna kwa kukimbilia. Barikiwa mama, hamna kwa kukimbilia, hamna kwa kupata msaada. Ndio maana Petro akajua hii, na wanafunzi wengine waliokuwa wanamsikiliza wakatii lile, wakasema ni kweli kabisa, wapi tutakimbilia tukatua mizigo yetu? Wapi tutakimbilia tukapata maneno ya thamani kama haya yenye uzima, tukapata si faraja, tukapona? Twende wapi tena Bwana Yesu? Sisi hatuwezi kukuacha wewe, mguu kwa mguu, injili kwa injili, kuomba kwa kuomba, kukesha kwa kukesha, mpaka kieleweke. Hivi nasema na watu hapa, maanake walimaanisha hivi, hata kama watu watachoma mkuki hapa mgongoni, watachoma kifuani, watasema mwache Yesu, wao watasema hapana, hatuna kwa kukimbilia, hakuna kwa kupata uzima. Tumesadiki maneno ya Kristo yanayo uzima, yanayo uponyaji. Hey, mama, mtegemee Yesu. Hiyo ndio hatua mojawapo ya wewe kutembea na Mungu.